Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Kama tunavyofahamu katika maisha kuna mambo mbalimbali ya kufurahisha, kuhuzunisha na kufanyikiwa pia. Siku ya leo bwana, nimekusogezea historia fupi juu ya maisha ya Michael Jackson pamoja na familia yake. Michael Jackson alizaliwa mwaka 1958 mwezi wa 8 huko Indiana, USA. Michael Jackson ni mtoto wa 8 katika familia yenye vipaji vikubwa sana, ambapo kutokana na vipaji hivyo kulipelekea kuunda kundi maarufu lililojulikana kama Jackson 5, ambapo yeye alijiunga na kaka zake rasmi katika shughuli za mziki mwaka 1960. Mwaka huo huo Michael Jackson alikuwa na umri mdogo sana, lakini kipaji chake kilipelekea kushangaza ulimwengu kwa kuwa yeye ndio aliyekuwa kinara katika kundi hilo la familia. Kundi hilo lililopata umaarufu sana kupitia kipaji chake yeye. Michael Jackson, mbali na kundi hilo kupata umaarufu, yeye pia alipata umaarufu sana kutembea dunia nzima kupitia nyimbo zake kali kama ABC, Can You Feel It, Shake Your Body, bila kusahau kibao kikali kilichokwenda kwa jina la Kimarekani, picha ya mtu mweusi, ujue ni mtu aliyeshindikana kuzuia kipaji chake na umaarufu wake katika jamii zote za watu weusi huko Marekani. Hivyo kitu hicho kilipelekea kubadilisha historia kabisa ya uwanja wa muziki huko Marekani. Michael Jackson kipindi hicho yuko katika harakati za kutengeneza albamu yake mpya. Michael Jackson aliingia chimbo akiwa na dhamira anataka kuonesha watu wote wanaodharau kipaji chake. Michael Jackson baada ya kurekodi albamu nzima alitokwa na machozi baada ya kutoridhishwa na vibao hivyo katika albamu yake. Ikapelekea kufanyia remix hivyo vyote viwili ili kuhakikisha kitakachotoka kiwe bora ambacho hakijawahi tokea kabisa dunia nzima au katika tasnia ya muziki. Mwezi wa pili mwaka 1992 Michael Jackson alikuja Dar es Salaam na kupokelewa na waziri wa mambo ya nje wakati huo, na baadaye alikutana na Rais Mwinyi, ambapo wakati huo Rais Mwinyi alikuwa madarakani kama rais wa Tanzania. Inafahamika kwamba kuna vihistoria vinavyozuka mtaani kwamba Michael Jackson baada ya kufika huku alirudi baada ya kutoridhishwa na mazingira. Historia hiyo sio kweli kabisa, na kiukweli kwamba ilitokea tu alishindwa kwenda Ngerengere kwa sababu ndege iliyobeba abiria takriban 60 isingeweza kuruhusiwa kuingia mbuga hiyo, kwani aliondoka bila kufika huko. Lakini alifanikiwa kufika Sinza katika kituo cha watoto wenye utindio wa ubongo. Pindi hicho Michael Jackson akiwa na heri.